We, sasa historia ya ule jamaa mwenye ya Margaret Kavu na Joseph Owindo mwenye walipatanga ajali wakiwa wamebebwa kwa ambulance na wakakufa. So yani imestua watu wengi, watu wameshangaa wakashindwa what happened na kumeenda aje, kwa sababu hao watu unasikia inasemekana they born, yani walizaliwa mwaka moja 1966 na wamekufa wote 2025, na yani kifo yao imekuwa ya ajabu. So wamezikwa jana na historia yao tu ni fupi, nataka kukuelezea tu hapa tu kidogo tu update. So inasemekana kwamba huyu Margaret ndo alikuwa ametravel, ameenda wapi? Ameenda mashambani kwenda kuvuna mahindi. Hiyo ni wakati huo wa tarehe ya September tarehe 26. So wakati huyu Margaret alienda shambani, alikuwa anarudi sasa kutoka shamba na ndo akapatanga ajali pale Gilgil. Unaona? So wakati alipata ajali pale Gilgil, akakimbizwa hospitali pale kwa hospitali fulani hapo Gilgil inajiita St Mary's Hospital. So akakaa pale St Mary's Hospital. Mzee wake akapigiwa simu ambaye ni nani? Ni huyu Engineer Joseph Owindo. So Joseph Owindo wakati alipigiwa simu akaambiwa, Jose, nini nini, kuna kitu imetendeka na bibi yako amepata accident kidogo, maana hakuwa ameumia sana, ni ile alipelekwa tu emergency nini nini kuchekiwa. Wakasema, wakaambiwa amepata ajali kidogo hapa hivi Gilgil na tumempeleka wapi? St Mary's Gilgil. So hapo na hapo ndo unasikia inasemekana huyu Joseph Owindo akaambia brother yake, Akaambia brother yake, fanya hivi, nataka uni drive, chukua gari yangu ni drive, twende wapi? Twende Gilgil kwa sababu mke wangu amepata ajali, alikuwa ameenda shamba huko Tongaren upande ya sijui ni Bungoma, alikuwa ameenda Tongaren shamba na amerudi, amepata ajali kwa Nakuru Highway hapo Gilgil akirudi, unaona. So huyu Joseph akachukua nini, wakachukuana na brother yake wakakimbia hadi Gilgil pale kwa hospitali, wakapata bibi yake ako pale. Wakaangalia situation yake venye yako si mbaya sana, lakini sasa huyu Joseph akasema kwa sababu sisi tuko Nairobi na tunakaa Nairobi, wacha tufanye nini, tumtransfer, tumtoe hapa wapi, tumtoe hapa Gilgil tumpeleke mpaka hospitali wapi, Nairobi. Na hapo ndo kumbe wakajaza fomu zote, wakajaza mafomu zenye zilikuwa zinahitajika, wakajaza makaratasi zote zenye zilikuwa zinahitajika pale kwa hospitali ya St Mary's hapo hospital, na wakaondoka vizuri wakiwa sasa wakajaza makaratasi yote. Wakati walijaza makaratasi, huyu Joseph akasema hapana, sitaenda na gari yangu. Sitaenda na gari ya, tusibebe mgonjwa na gari yangu, wacha tumbebe na ambulance, tuode ambulance, ambulance ikuje imbebe imtoe hapa mahali tuko tumpeleke wapi, Nairobi. So ambulance ikajazwa, ikaitishwa, ikakuja ambulance ya care ikakuja, wakapea ye driver, wakampea na nasi mmoja mwenye alikuwa na yeye, na yeye alisuppose kufanya nini? Kuenda na gari ya waende na brother yake venye walikuja. Lakini Joseph huyu marehemu akasema nini? Akasema hapana, mimi nita travel na nani? Na bibi yangu. Unaona, mimi nita travel na bibi yangu tuende pale Nairobi hospital, wewe ingia kwa gari, utanifuata nyuma na gari. So gari zikachomoka pale Gilgil St Mary's Hospital. Unaona, wakikuja sasa kufululiza ni transfer direct walete bibi yake hapa Nairobi hospital akuwa anatibiwa pale. So wakati walifika Gilgil, ndo akapata ajali pale Nakuru, yani mbele tu alisonga tu kiasi. Wakati walifika Nakuru pale hapo mbele Naivasha, si Nakuru, wakati walifika Naivasha ndo wakapata ajali ingine sasa enye hiyo ambulance ilipatanga ajali on September 2026, ukikumbuka vizuri, the same day enye ajali ilitendekanga ya wale familia walipoteza familia yao watu 14. Wale walizikwa tena hii wiki tu juzi juzi. Hiyo ile familia ilipoteza watu 14 that mapema ya hiyo siku, kwa sababu hii familia ilipata mchana wakapoteza watu 14 kwa familia moja. Mchana yake ama asubuhi yake ndio sasa huyu Joseph marehemu na bibi yake Kavu walipatanga ajali pale, na ule daktari wa ambulance mwenye alikuwa anawaendesha na ule nasi mmoja, na wakakufa wote, wote wakapoteza maisha. Wote wakapoteza maisha, na ndio maana hata familia hapo wakasema aya, hata wangewacha huyu Joseph sijui nini ilimkujia, wangejua mapema, yani wana wish tu wangejua huyu mama angeendelea tu kutibiwa pale Gilgil mahali alikuwa amepelekwa, maana ile accident alikuwa amepata ya kwanza ilikuwa kidogo, hakuwa ameumia sana.
Ilikuwa tu ni accident, angetibiwa pale siku moja mbili na achiliwe aende nyumbani. Lakini sasa venye walikuja kutravel ndo wakakuja wakapata ajali kubwa zaidi, wakapoteza maisha. Ule daktari akakufa, ule Joseph Awendo engineer akakufa, na huyu nani huyu Margaret Kavu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Central Bank of Kenya pia naye akaaga dunia, na ule nurse ambaye alikuwa anatembea nao kwa hiyo ambulance wakakufa wote, tena kifo mbaya zaidi, Kifo mbaya zaidi. So jana wamezikwa, mazishi ikaandaliwa, wakafanya mpangilio ikapangwa, na jana ndo tumepata wamezikwa, wamesafirishwa wakaenda kuzikwa kwao huko Ushago pale Tongareni, mahali alikuwa ametoka kuenda shamba, mahali alikuwa ametoka shamba kuenda kufanya nini? Kuvunisha mahindi. Kuvunisha mahindi. Hapo ndo akazikwa nini yake. Wacha tu tuambie their soul rest in eternal peace. Lakini kitu ambayo imeshangaisha watu ni kwamba these guys, hao watu wawili, marehemu wawili, walizaliwa mwaka mmoja 1966, yani wote walikuwa watu wa mwaka mmoja, na kulingana na the neighbors na familia kwa jumla wanasema hawajawahi ona a best relationship yenye ilikuwa na hao watu, yani hawajaiona mahusiano imewahi kuwa kama ya hao watu wawili, kwa sababu they live always better. Yani hawajaiona hata siku moja hao watu ati wamekosana, wameishi kama marafiki, kama ndugu. Yani hata ndugu wanakosananga, wameishi zaidi ya marafiki na zaidi ya ndugu. Yani walikuwa wanaishi hivi kitu kimoja tangu wafanye harusi yao, na wakaapa ya kwamba sisi tutaishi maisha yote na tutaishi kwa shida na raha na tutakufa pamoja na tutazikwa pamoja. Kumbe kitu ambayo watu hawakujua, kumbe ile kiapo yenye waliapo wakati hiyo ilikuwa inakuja kutimia. Ilikuwa inakuja kutimia. So sad, so sad. May their soul rest in eternal peace. Hiyo ni inahuzunisha sana, inahuzunisha kabisa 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 kabisa. Maajali, yani maajali zimekuwa nyingi Kenya. Hata kama watu wanaanza ati mmoja anapata ajali hapa, wawili wanapata ajali, mnaanza kusema nini sijui nini nini sijui oh, sacrifice sijui sacrifice. Hakuna ajali ziko, ni watu waombe, ni watu warudi kwa maombi. Yani mtu wako akitoka kwenda kusafiri, ama familia ama wewe mwenyewe, we inafaa tu unaambia tu God, we Mungu tu nilinde tu salama, nilinde tu nisafiri salama, maana hizi vyombo tunatumia zimeumbwa kwa mikono ya binadamu na huwa inapata era. Kama mwili ya binadamu mwenyewe unaamkanga uko sawa, inafika masaa ingine tumbo inakurarua mpaka unashindwa, hey, ni mimi kweli huyu nimekula leo asubuhi? So hata hizi mavitu tunatumia kwa barabara, hizi mapikipiki, mandege, magari, hizi zimeumbwa kwa binadamu. So tuache mambo ati oh, mtu akipata ajali mnaanza kusema oh, huyu amerogwa, huyu ametolewa kafara, huyu ametolewa kafara. Hapana, si kafara zote, zingine tu ni ajali na hazina kinga. Cha muhimu ni wewe ombea mwenzako, kwa sababu mnakumbuka hii story yenye inaendelea ya Shalkido. Bibi yake mwenyewe anaelezea vizuri ati hiyo usiku kuanzia tu ajiekelee kwa kitanda saa 3, Alishinda akiota maajali, alishinda akiota maajali, lakini hakuwa anajua ni ajali ya nani. Hakuwa anajua ni ajali ya nani. Mwenyewe anaelezea vizuri, alikuwa analala kidogo, anafunga hivi macho, anapata kindoto kimbaya, mara ako kwa ajali, mara ako kwa mazishi, mara ako mahali analia, mara ako mahali watu wameanguka, wamekufa huko hivyo nini nini. So hakujua kama ange notice huyo mwanamke, kama ange notice vizuri huyo bibi ya Shalkido, angeingia kwa maombi hiyo masaa, at least hii moyo ya Shalkido ni kama ingepona, kwa sababu mtu kupata ajali naenda akae kwa ICU kidogo, hiyo inamaanisha huyu mtu angepata nafuu. Lakini sasa huyu bibi ya Shalkido yeye aliona tu ni ndoto ya kawaida, aliona tu hii ni mandoto tu za kunitisha, ndoto za kawaida. Anaamuka, anastuka, anaona ni kama nilikuwa nimelala vibaya, wacha nipenduke hii side hivyo. Lakini ndoto anasema ilimsumbua, ilimsumbua, ilimsumbua mpaka asubuhi. Kumbe wakati ndoto zinaisha ndo wakati Shalkido sasa amepata ajali real. Ndio sasa kumbe Shalkido amepata ajali. Yaani saizi hata yeye mwenyewe anaishi akijuta, anaishi akisema angejua kumbe ni kitu inaenda kutendeka, walai angeombea mzee yake. Badala ya yeye kuamuka, aliamuka akiwa na mahasira, anashindwa Huyu Shalkido kwani hawezi nipigia simu? Alikuwa arudi usiku, mbona hajarudi? Hajanitext, hajanifanyia nini? Ako wapi? Simu yake haishiki kwa nini? Ama ako kwa wanawake wengine? Kumbe jamaa amepata ajali. Ndugu zanguni, eh? Wacha at least bwana, ukiona mtu wako anasafiri, muombee, muombee Mungu, na tuache hii mambo ya kulaumiana, kusema ati oh, fulani ndo alimsaidia, fulani ndo aliongea naye wa mwisho, fulani ndo alimsalamia asubuhi, sasa yeye ndo amemtoa kafara. Sababu tutafanya tuendelee kutengana matajiri na nani na maskini kabisa, sababu tajiri ataanza, ataona he, nikisaidia maskini watasema nimemtoa kafara akipata shida, ama mtu wa kwao akipata shida watasema ni mimi nimemtoa kafara. Na that's why unapata matajiri wengi wanaogopa, ako na roho ya kusaidia mtu, mtu ako na pesa anaona tu mimi naweza saidia huyu jamaa change life, lakini nini, anaogopa lawama, anaona nitamsaidia atoke pale, mama yake akufe ama mtu wa kwao aumie, waseme sasa ni huyu alijileta kumsaidia, ndio maana hii imetendeka. Tusikuwe watu wa kujaji watu, wa kusaidia watu. Kuna watu wameumbwa tu na roho nzuri hii dunia. Kuna mtu akujui, akutambui, si familia yako, mtoki kaunti moja, mtoki damu moja, yani hata akutambui, lakini huyu mtu tu the first time unapatana anapatwa na roho ya huruma na anakusaidia. Lakini tukiendelea kuwalaumu, tukiendelea kuweka lawama, ule mtu utafanya abadilishe roho yake ikuwe ngumu, aache kuanza kusaidia watu wenye wajui. Anyway guys, thank you so much manze. Ni huzuni sana kwa familia ya Margaret, huyo Margaret Kavuu na Mr. Engineer Joseph Owindo. Wamepoteza watu wa nguvu sana pale hivyo. May Mungu awa comfort na awape awafariji, na may their soul rest in eternal peace. Thank you so much kwa wote ambao wamepiga like pale kwa video zangu, na asante sana kwa wale wameingia. Mimi huwa nawakumbusha manze, msikose kusubscribe please. Finya hapo subscription. Kama tu unaona hujasubscribe, make sure umesubscribe. Na kama already umesubscribe, mimi nakuomba tu tafadhali, tafadhali please piga like pale hivyo kwa like, na ukiweza kucomment kama uko na maoni yoyote una feel unaweza drop pale kwa comment section, mawaidha ama ushauri yoyote unaweza ona this message inaweza fikia mtu fulani mahali fulani na isome na imsaidie. So weka hapo kwa comment section maoni yako. Si tuseme until the next time manze, bye bye. Mimi nawapenda sana and stay safe manze, fans wangu, kaeni safe, God will protect. Bye bye. Thank